Tuna mfumo wa usimamizi wa vyama vya ushirika, mfumo wa kidijitali wa usimamizi wa vyama vya ushirika tunaita MUVU, MUVU. Hapa ndipo tulipoweka nguvu zaidi mwaka huu. Lengo ni kwamba tuweze kuongeza ufanisi kwenye usimamizi. Kwa mfano, tuna vyama vya ushirika 7300 kama nilivyosema mwanzoni, lakini tuna maafisa ushirika 247. Sasa huo mgawanyo kawaida unaonekana kabisa kwamba ni ngumu sana kuhudumia kila chama kwa wakati, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu zetu tunatakiwa tukague chama angalau mara moja kwa robo, angalau mara moja. Kwa hiyo ukipiga ile 730 unapiga mara 4, alafu unawagawia wale maafisa ushirika, unaweza kuona changamoto iliyopo. Kwa hiyo tumeenda kwenye mfumo wa kidijitali. Mfumo huu unasaidia vyama vyote vya ushirika vinatakiwa vianze kutoa ripoti yake kupitia mfumo wa MUVU, ambao utaongeza ufanisi, utaongeza uwazi, lakini pia utaongeza uwajibikaji sambamba na utendaji kazi wa wale maafisa ushirika, lakini pia na watendaji wa vyama vya ushirika. Lakini mfumo huu unapunguza gharama hata za, kwa mfano sasa hivi kabla ya mfumo, vyama vikitaka kupitisha kutumia matumizi yake lazima wapeleke bajeti yao kwa mrajisi msaidizi wa mkoa au mrajisi msaidizi taifa au afisa ushirika awapitishie. Sasa kama nilivyosema, distance ni kubwa kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Kwa hiyo chama kila wakitaka kufanya matumizi wanahitaji kumove kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa kutumia mfumo, manake kila kitu watakuwa wanapitishiwa kwa kupitia mfumo huu wa Move. Na mpaka sasa kati ya vyama 7300 tumesha visajili na vimeanza kutumia mfumo huu vyama 5424 tayari vimeshasajiliwa na vimeanza kutumia mfumo huu.